Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole wale mashabiki wa record label ya WCB Wasafi. I mean wale mashabiki wa Wasafi, Wasafi wote. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapa pole kwa kuweza kumpoteza kijana wenu mpendwa kabisa, msanii wenu mzuri, namzungumzia Harmonize Amonenga Hamo Mapenzi. Right now sio msanii tena wa record label ya WCB Wasafi, ili baada ya mambo kusauliwa siku ya jana na Sallam SK, mmoja kati ya mameneja wa pale WCB. Unajua kauli hii nilikuwa naisubiria sana cause siku nyingi sana nilikuwa nikiongea haya maneno, baadhi ya watu wanasema kwa Middlesimba unataka kuchonganisha mambo, unataka kuchonganisha mambo wakati Harmonize bana hajaondoka. So nilikuwa naisubiria kauli kama hii, mmoja kati ya wahusika aitoe sasa hadharani, ayasaule mambo hadharani. As I told you, mi wanapata mambo kabla ya muda, na as you know, kifua changu kidogo ni chujio, siwezi kukaa na jambo kifuani mwangu, so lazima tu napolipata nalitoa hapo hapo, ila kidogo mambo kusauliwa huwa inachukua muda. Sasa watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona kitu gani hasa nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni CEO na founder wa lebo ya Wasafi atafanya kitu gani baada ya taarifa hizo rasmi kusauliwa hadharani siku ya jana na Salam, yeye atafanya kitu gani? Diamond Platnumz baada ya taarifa hizo kusauliwa siku ya jana au kuwekwa wazi siku ya jana na Sallam SK, aliposti picha ya soda moja inaitwa Pepsi mkubwa wao. Kama ulishawahi kumsikia anaitangaza hiyo soda utakuwa unaifahamu vizuri. So anamaanisha yeye ndo mkubwa wao. Alikuwa amevaa t-shirt ya Pepsi, then kofia pia ni ya Pepsi, alafu viatu hivyo vina rangi rangi ya Pepsi na kuandika for the love of Pepsi na kuweka emoji ya kopa kopa, not kopa kopa, ni kopa moja tu, kisha akawatag Pepsi Tanzania. E bana, ameonyesha hiyo soda ya mkubwa wao, so anamaanisha yeye ndo mkubwa wao. E bana, ni tafsiri tu ya wataalamu wa mambo, lakini sijajua alikuwa anamaanisha kitu gani, na picha zenyewe alikuwa anacheka tu, so inaonyesha dhahiri kwamba hajali, hajaumia wala nini. Maana kuna watu wengi sana walikuwa wameshaanza kumwambia bana, Diamond Platnumz pole sana kwa kuondokewa na kijana wako, sio kwamba amefariki Harmonize, no, yani kwa kujiondoa Usafini. So alikuwa anahisi huenda right now Diamond Platnumz atakuwa kwenye hali ambayo sio shwari, kumbe mtu still bado ana furaha isiyokuwa ya kawaida. Harmonize pia tulisubiria tuone kitu gani atakifanya baada ya mambo hayo kusauliwa kwamba right now sio msanii tena wa WCB Wasafi. Tulikuwa tunasubiria tuone kitu gani hasa atakifanya. E bana, jamaa anaendeleza balaa. Hii ni baada ya kupost cover kwamba right now itatoka ngoma mpya ya kwake pamoja na Eddy Kenzo. Eddy Kenzo amemshirikisha Harmonize, inaitwa Inabana, na muda wowote ule kuanzia sasa hiyo ngoma itatoka. So aliposti picha ya cover kwa kumaanisha kwamba hiyo ndio itakuwa ngoma yake, not ngoma yake kumradhi, ngoma ya kwanza ambayo ameshirikishwa akiwa chini ya record label yake, huenda ya Konde Gang au lebo yoyote ile ambayo atasaini mkataba nayo. Hicho ndo kitu ambacho alikifanya Harmonize baada ya taarifa hizo kusambaa sana siku ya jana mitandaoni. Sio jana tu, mpaka leo, huenda mpaka kesho kutwa atakuwa anazungumziwa tu Harmonize, Diamond Platnumz na uongozi wa Wasafi. So taarifa right now mitandaoni kumechafuka, labda mtu mwingine ajitokeze, tuletee video kama zile za Mbaruti kidogo, tuweze tukasahau mambo haya, lakini right now taarifa kubwa mitandaoni ni hiyo ya Harmonize kuondoka Wasafi. So inatakiwa mvumilie tu mpaka pale mambo yatakapopoa. Eh bane, mashabiki wengi sana wameonekana kuchukizwa na kitendo hicho cha Harmonize kujiondoa Wasafi. Wao wanadai kwamba ni bora wangemfukuza lakini sio kujitoa Wasafi. Amesahau msaada wa Diamond Platnumz na mambo kama hayo. Hebu tusome comments mbili tatu hivi za mashabiki ambao kiukweli wamechukizwa na Harmonize kuondoka Wasafi, na wengine kiukweli right now wanaugulia maumivu cause walimzoea Harmonize, lakini ndio hivyo wamejengua Wasafi, so ni pengo kubwa sana kwao na wanashindwa kujielewa. Sasa wale ambao walikuwa wanampenda Harmonize pia wanapenda au wanaipenda record label ya WCB Wasafi, wanashindwa waegemee wapi? Je, waendelee kumsupport Harmonize cause WCB hawawezi wakatoka tena, au wamwache Harmonize? Lakini kuna wengine hasira yao ni kali kupita maelezo, anaweza nikawaita ni mashabiki wenye hasira kali. Mfano huyu anaitwa Charles Mgandila, yeye anasema Anapotea muda si mrefu huyo, hata mwaka huu hauishi, we subiri muone. Huyo anaitwa Lil Sainiko, anasema binadamu hata umpe nini. Sio anadai kwamba Harmonize kitendo ambacho amekifanya sio cha kiungwana. Huyo anaitwa Kionga Classic anasema Harmonize songa mbele, maisha yapo. So huyo anamsupport Harmonize kuondoka Usafini. Huyo anaitwa Brave anasema na ninaomba wakubwa kwa watoto, Harmonize TZ tumtenge, na nimeamini binadamu hawana fadhila, yani nimeumia sana, tumtenge kabisa. Ni baadhi ya mashabiki wenye hasira kali as I told you. Huyo anaitwa Arts Matu anasema kwa wale wote mtakao mwanfollow Harmonize, mnifollow mimi ndo msanii mpya. Huyu anaitwa Musa Bawaziri anasema pumbavu, sisi ni WCB mpaka mwisho, aende huko akalime korosho. Huyu anaitwa Ali Dawe anasema maana rafiki wa jana ndio adui mkubwa wa kesho. Ebana, huyu anaitwa J Hulama anasema kwa heri Harmonize, tengeneza profile yako nje ya WCB, hakuna matata, sisi bado tupo WCB Wasafi. Huyu anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya anasema mwacheni aondoke tu, asije kuharibia brand yenu bure kabisa, maana moyo wake mmesema haupo WCB. Huyu anaitwa Nasoro anasema vipi, tushumue betri au tumvumilie kwanza? Huyu anaitwa Damas anasema nyosha maelezo manager, kauli ni kwamba Harmonize hayupo WCB kwisha. Mimi naanza kwa kumunfollow sasa hivi na kufuta ngoma zake, sababu Diamond amemtoa Shimoni mpaka South Africa kushuta Yola bado na kadhalika. Leo anamuona jembe ni jembe ni wa maana kuliko Diamond. Kweli bora umfadhili mbuzi kuliko Harmonize. Du. Bana, as I told you, hao ni mashabiki wenye hasira kali. Tusome za mwisho mwisho. Huyu anaitwa Rais wa Mbezi anasema Konde Boy akiondoka nadhani kitamkuta kilichomkuta Mavoko, atosikika tena. Abu yeye anasema yule kaisha yule. Huyu anaitwa Simba wa Morogoro, yeye anasema shida sio kutoka, shida ni staili aliyoamua kutoka. Dadeke Konde Boy Chitohori, so anadai kwamba atarudi nyumbani kwao Chitohori Mahuta, Tandahimba huko mkoani Mtwara. Huyu anaitwa Ephraim Ponda, yeye anasema Harmonize, tutakumisi sana ise, sisi bado tupo WCB hadi kufa kwetu. E bana, taarifa rasmi ndio hiyo kwamba Harmonize right now sio msanii tena wa WCB Wasafi. So ni taarifa za majonzi kweli kweli kwa wale ambao walikuwa wanampenda Harmonize aendelee kuwepo Usafini, lakini ndio hivyo. Kwa madai ya Sallam SK ni kwamba right now Harmonize hayuko tena Wasafi, moyo wake haupo kabisa, na muda wowote ule kuanzia sasa mkataba utavunjwa, kikao kikaa, mkataba utavunjwa na atakuwa msanii huru. Mimi naomba nisiongee sana cause nimeongea sana. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina Ubi the MIC, I mean Mark. Ndiko nimesimama mtu mzee mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young auji kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Burundi, I'm on my way. Natoa kwanza Rwanda kwa sababu ya press conference. Alafu niko hapa, so I love from here, you sure you know how to do it. So make sure don't miss it. Make sure you get your early ticket. Platnumz diamondplatnumz, DJ, Burundi, Bujumbura. You know how we do it. Holla.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.